Mmekuja kwa kujipanga kweli kweli.
Sio kujipanga tu, ni kawaida yetu kwa sababu ushindi tumeuzoea. Kubwa inayojulikana hapa Tanzania na mbingwa wa dabi ni Yanga Afrika, hakuna timu yoyote. Kwa hiyo kwenye dabi hii ambayo inazungumziwa kama dabi, sisi kwetu ni very simple, tunaenda na game itaisha mapema, kitu ambacho tu kwa hasa mashabiki pamoja na benchi ya ufundi la Simba wawe makini, wasilete ile hayana ya kuzimia muda wote. Jana nilikuwa naongea na Wizara ya Afya waongeze ambulance pale, ikiwezekana sio 12 au 14, tatu za Onyango pamoja na yule ambaye
Kwa nini tatu ziwe za Onyango?
tatu za Onyango kwa sababu najua kabisa yule ni hatari ambayo ipo kwenye upande wa pili kwamba ni lazima itatokea danger. Kwanza eza kukimbizwa na Msonda au kukimbizwa na Mayele au kukimbizwa na Morrison au kukata chenga ya mauzi kabisa ya duniani ambayo haijawahi kutokea au Aziz Ki.
Tu machela ziwepo.
Machela ni lazima ziwe mbili ziwe tatu, lazima ziwepo pale. Naam.
Wanakwambia kwamba mchezo wa dabi siku zote anayejiamini sana kwenye dabi ndio huyo anakwenda kupoteza matokeo. Wananchi wamekuja kwa kujiamini sana, na wengi wanakuambia hii confidence ambayo wanao wananchi, basi kuna asilimia kubwa ya kuruzi kwenye mchezo wa leo.
Hamna, hizo ni imani za kishirikina. Hizo ni imani za kishirikina. Nina kikosi kipana, nina hela ya kutosha. Unaona, nina best player Afrika Mashariki, Afrika Kati pamoja na dunia nzima. Na walipa mshahara ya kutosha. Haya, nisijiamini kwa nini? Kama angalia msimu minne yote waliochukua, lini wamefunga Yanga? Nimempiga baki tu baki kwenye ngao ya hisani. Alitangulia nikafanya comeback ya kibabe. Hiyo nayo ni uchawi au kujiamini. Ni kitu ambacho tu tunakuwa nacho sisi kama Yanga Afrika na pia chini ya GSM kwamba tuna uwezo mkubwa, tuna fedha ya kutosha, tuna wachezaji wazuri, na haya ndo maandalizi ya sisi kutawala soka la Afrika. Yaani kwenye upande wa janti ndo sisi tulishaingia kwamba hizi dabi, hizi mechi za kimataifa, hizi mechi kubwa zinaletewa kwa Yanga tu, sio kwa timu yoyote.
Wana Simba wanakuambia bora tufungwe na mchezaji yoyote lakini sio Mayele. Na nyie mnawaambiaje?
Si anakera, yani wale wanachokalili wanakalili wenyewe wana Baleke. Sawa, leo wimbo ni Baleke, lakini sisi tuna Kennedy Msonda, tuna Mayele, sawa. Upande wa pili bado tuna midfield zinazoweza kufunga. Tunaye Aucho, sawa, tunaye Mudathir Yahya, sawa, tunaye Shua Boy. Wote hao wanaweza wakafunga, lakini wenyewe wanakalili Mayele tu, na Mayele ni lazima aweke kwa sababu kaweka kwenye ngao ya hisani ya kwanza Manula hakuona mpira. Ya pili Beno Kakolanya, bao mbili zote zimepita mguu wa kushoto. Kwa hiyo wanakuwa na hofia kwa sababu tayari wana kitu cha ubovu. Ndio maana unaona mpaka leo hii wanamhofia striker mmoja wa duniani, Mayele, mzee wa kutetema.
Nasikia na nyie mnamhofia sana Baleke asiwaweke.
Wanaimba, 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 lakini kwenye upande wetu sisi hakuna kitu kama hicho. Tunazo beki stoper, beki mashine, beki zilizozaliwa na zimekula vizuri, zimefundishwa na kocha mwenye kichwa cha binadamu Nasri Dabi. Hakuna beki yoyote duniani au nizungumzie kwa sasa hivi ambayo ipo mezani ni nzuri kama beki ya Yanga. Kwa hiyo huyo Baleke ni mtoto mdogo sana kwetu.
Tunatabiri ngapi leo? Lakini pia nataka kusikia ahadi gani unaitoa kwa mchezo wa leo.
Ni tatu. Tunashinda tatu. Baada ya kushinda tatu, sio kawaida tu, imekuwa imezoeleka. Tukishinda tatu tunaenda kukutana Tanga. Hawa ni lazima watawanyonya.
Sana na Simba kwenye finali.
Lazima tutaenda kukutana. Kwa sababu gani?
Kumbe finali ni Tanga.
Inacheza Tanga FA. Kwa sababu gani? Azam tayari walishaanza kupotea. Wanapotea kwa njia gani? Hawa makolo wana njia za ujanja ujanja sana. Tunawawezaga sisi. Kama ni kwa Mkapa ni lazima tutashinda, lazima watashinda. Lakini kama ni sehemu nyingine hakuna timu inayoweza kuifunga Simba kwenye uwezekano wa namna hiyo. Lakini kwetu sisi tutakutana pale, tutaenda kuwaua.
Pesa shukrani.